Ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Sio kitu unachojilazimisha. Bado wewe ni Baba, bado cha kufundishwa, cha kufundishwa. Ukiingia kwenye tatizo, mwambiage wewe ni Baba, inagoma, inagoma. Mwambiage wewe ni nani? Inagoma. Lazima kiwepo kitu unachokiona kwenye mwili wako na kwenye maisha yako, vitu vitatu, vinne, vitano, sita, saba, nane, 10. Ukigeukia huku unasema yes, nimekosa hiki, lakini kwa hili, kwa ujanja wangu, kwa elimu yangu, kwa ujuzi wangu, kwa dini yangu, kwa maombi ya zamani, kwa ibada za zamani, kwa jinsi nilivyokuwa zamani, ili tusingeweza, ili isingewezekana, hapa nisingeweza kuwa hivi, hapa nisingekuwa. Ukishaishi kwenye namna kama hizo, basi hakuna jambo ambalo litakufanya ama litakutenga na upendo wa Mungu Baba. Kuna vitu ambavyo hajibu, na unamwambia unajisumbua tu. Ukitaka kujijibu mwenyewe, sio ile Mungu nijibu mpaka nijue hapa kuna nini, hata nisipojua. Hata nisipojua kuna nini, utajijibu mwenyewe. Mimi nitaendelea. Mimi nitaendelea na haya ambayo nimeshatani. Kwa hiyo kuna mtu atakuja atakufariji, sawa. Hajaja we yale uliyoyafanya, yaliyofanyika kwenye maisha yako, yale maelfu, yale ndio utakayokuwa unaangalia, unaona vema. Mara kadhaa niliwafundisha na kuwahubiri kuambia Mungu hakwaziki hata ufanye vituko vya aina nyingi. Hakwaziki kwa sababu aliyoyafanya ni mengi. Kwa wewe unapomkwaza anageukia kuangalia mbingu na nchi. Acha tu niendelee, napendezwa na dhiki na misiba, ila mwiba hujatoka. Mwiba unaendelea kuuma. Ukiwa na mema machache kwa Mungu uendelee. Yaani kama upo tu humu kanisani unakuja tu, si unasubiri kuja kwenda mbinguni, upo tu. Niko kanisa ambalo hawana michango mingi, niko kanisa ambalo yaani tunaomba sana. Haujui kwenye kuomba sana tunatafuta neema inayozidi, tunatafuta kaupendeleo, tunatafuta hatua. Hebu soma hiyo neema inayozidi, Yakobo. Soma hiyo neema inayozidi. Kuna neema iokoayo watu wote na kuna neema inayozidi. Soma Yakobo hiyo. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
Imeandikwaje?
Biblia inasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Bali unyenyekevu ni nini? Ni hivi tu, mimi nimenyenyekea, mimi mnyenyekevu. Ni nidhamu. Nidhamu kufanya ulivyotakiwa kufanya kwa namna uliotakiwa kufanya na kwa wakati uliotakiwa. Kwa mfano, umetumwa na baba yako kachukue soda dukani. Baba, shikamoo.
Bwana uliye.
Ila umetumwa kufanyaje? Si ndio? Lakini wewe unapiga magoti. Alafu unasema mimi ni nini? Mnyenyekevu, si ndio? Unaambulia nini pale? Sio kofi. Unyenyekevu ni kile kitendo umetumwa kuchukua soda, unasoma saikolojia, anataka soda kwa dakika ngapi kwa alivyokadiria hapa. Bila shaka amejua ni kama kwa dakika 2 hivi. Basi haraka sana umekimbia, umeshachukua, umeshaileta kwa utaratibu. Hiyo haijalishi umeiletaje, umeshafanya kitendo cha kwanza cha unyenyekevu. Hata kama hujapiga magoti. Huwapinga Zao huwapa neema watu gani? Wanyenyekevu, watekelezaji wa kitu kilichotakiwa kutekelezwa kwa wakati uliotakiwa kutekelezwa na mahali palipotakiwa kutekelezwa. Ndio hao Yakobo anasema sisi tunapewa neema inayofanya inayozidi. Twende katika Mathayo, nikosoe mtu mmoja. Majibu kama haya, kama hujatendewa tendewa vitu kadha wa kadha. Mathayo 16, hujatendewa vitu kadha wa kadha. Antoramon kilin mastai porokont marint koranda kulisha. Unakuta hujaoga siku tatu, unanuka, t-shirt ya ndani inanuka, hujaoga, unanuka. Roho hakwambii hujaoga, hakwambii kuna watu hapa wamekaa kwa shida kwa ajili yako. Hakwambia kuna watu wamechelewa ibada, wamechelewa ili pengine wewe uoge. Mabinti wazinzi, wazinzi, vizinzi ndio kinatoa unabii na aina harufu. Vizinzi. Kimekauka kiko po kama ni kimama, uchawi sio kichawi.
Kweli baba, kweli.
Ukielewi yani. Hata kwa macho ya kawaida, unajua utakatifu ambao umefika mahala unahubiri, unaohubiria physical appearance yako wanashindwa kuelewa.
Tunakuwaga na sura ngumu. Kweli baba.
Utafanya kazi ngumu sana. Unajua injili ambayo mimi nawahubiria, injili, wewe unayehubiri, wewe tu wewe imekufanya nini? Wewe tu unaye, kabla hujahubiri, wewe imeshakufanya nini? Kabla ya maneno, maisha yako, hatua zako, maneno yako, mikono yako tu unavyoipeleka hivi, iwe ni injili. Watu wanasema hii mikono yake hivi ndio maana alisoma andiko lile, miguu yake hivi ndio maana alisoma andiko lile, kinywa chake hivi ndio maana alisoma andiko lile. Lazima wewe ugeuke kuwa injili. Ndio maana Paulo anasema mtu aina yoyote asinitaabishe, kwa sababu katika mwili wangu nimejiweka chapa